الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa ajili ya malengo makubwa. Lengo kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala kuomba watu na majini, bali kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ni kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wampokeshe katika ibada, wasimshirikishe na chochote. Jambo ambalo watakikana kila Muislamu ajikumbushe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimleta katika huu ulimwengu kwa malengo, na ni wajibu juu yake kuyatimiza malengo haya ili afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza malengo haya asema: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, wanipokeshe katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika sura Sad na kusema: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Allah subhanahu wa ta'ala hakuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kuwa ni upuzi na batil. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhanna ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa jahannam. Ibadallah, التوحيد إفراد الله بالعبادة. Tauhid ambayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoifanya Muislamu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amewatumiliza mitume wake wote. Qala jalla fi ula: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Huu ndio wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha kwa mitume wote, ya kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waamrishe umma wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid, bila tauhid ibadallah, haingii mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akaikosa tauhid, faqad harrama Allah alayhi aljanna, huyu ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake itakuwa ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, at-tauhid, jambo hili zito ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali ya mwanadamu ikiwa hana tauhid. Waweza kusali, ukafunga, ukafanya hija, ukafanya ibada utakazozifanya, lakini wallahi ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna amali yoyote itakayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe wamshirikisha Allah na ukafa katika shirki. Yaqulu jalla wa ala: walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia mitume wake watukufu, waja ambao Allah amewahifadhi kutokamana na kumshirikisha yeye. Asema walau ashraku, na lau kama wangenishirikisha mimi mitume, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote zingelianguka, nisingelikubali hata amali moja. Bali amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Maneno mazito haya aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuletea wewe wahi na mitume wote kabla yako, la in ashrakta, ukinishirikisha wewe, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa na shirk, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amtahadharisha, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, amali zako zote zitaharibika ikiwa utanishirikisha, wala takunanna min alkhasirin, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa katika wale waliokula hasara. Sasa ikiwa maneno haya ya kutishia ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni nani? Bali Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe wewe katika wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo ambalo lina uzito wa namna hii, wengi katika watu twalilia mambo mengi sana, walakin at-tauhid la bawakiya lah, lakini leo tauhidi yachafuliwa, watu walinganiwa katika shirki kwa jina la Uislamu, lakini watu hawasemi Na kuliona hili jambo kuwa ni munkar mkubwa, akosewa Allah subhanahu wa ta'ala, kukalinganiwa katika kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wakapitisha masikizi yao wakasikia maneno kama hayo, lakini hakuna anayelia kwa ajili ya tauhid, kwa sababu wengi katika watu hawafahamu uzito wa jambo la tauhid, wal iyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى akizungumzia jambo hili, kila akisimulia kisa katika visa vya mitume wake, utakuta kuwa DA'AWA ya mitume wote walianza kulingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila thamud akhahum salihan qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila madyan akhahum shu'ayba qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa hakadha mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza wanaowasikilizisha umma wao ni kuwaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mja wake Luqman kuwa amempa hikma, na katika hikma akaanza kueleza wasia ambao Luqman alimpa mwanawe. Jambo la kwanza kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza Luqman amwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kwa hikma katika da'wa ni kuwa jambo la kwanza kabisa mlinganizi atakikana alinganie katika tauhid na kuwaonya watu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo liko wazi kabisa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ila al-Yaman. Jambo la kwanza amwambia, falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Jambo la kwanza kabisa ambalo watakikana uwalinganie huko ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndugu yangu Muislamu, isome Qur'ani vizuri kisha utizame kila ukifikia katika walakinna akthara an-nas, utamalizia walakinna akthara an-nas la ya'lamun, walakinna akthara an-nas la yu'minun, walakinna akthara an-nas la yashkurun, walakinna aktharahum la ya'lamun. Na kila ukipitia aya zinazozungumzia hivyo, hayo ndio utayapata baada yake. Walakinna aktharahum, baada yake yajhalun, walakinna aktharahum utakuta fasiqun wakadha. Aya mbalimbali zikizungumza wengi katika watu hawafahamu. Basi wewe Muislamu kuwa katika wale wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza katika kitabu chake, wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuh isipokuwa watu wachache. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru.
Leo kwalinganiwa katika shirk na kutaka msaada kwa yote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa malaika, yaweza kuwa ni jua au mwezi, aweza kuwa ni mtume katika mitume wa Allah, lakini haijuzu kupeleka ibada ya kumuomba dua yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazungumza wazi katika misikiti na kuweka wazi kabisa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aondoa majanga kwa watu. Ukipatwa na shida muombe na yeye atakuondolea majanga, bali wazungumza haya bitabajjuh, kwa kujivunia, wasijue kuwa kile wanacholingania ni kinyume na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah subhanahu wa ta'ala auliza, ni nani yule anayemuondolea majanga yule aliyepatwa na majanga na shida, akamuondolea ule ubaya uliompata? Auliza Allah subhanahu wa ta'ala, a ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kuna Mungu mwingine pamoja na Allah anayefanya hayo? Qala al-Khurafi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Khurafi ajibu amwambie Allah, Muhammad aondoa pia majanga. Uffil lak, hii ni ibada unaoitia waliokuwa nao Abu Jahl na Abu Lahab. Hivi ndivyo walivyokuwa Makuraish. As-sahaba matu li ajli at-tauhid. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa Makka kwa sababu ya kuwakataza shirk na kuwalingania katika tauhid. Leo watokea watu wasiwasi yad'una an-nasa ila shirk billah, walakin at-tauhid la barakia lah. Lakini watu waangalia waona wazi, ukizungumza umewaita watu washirikina. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. هذا كلام من؟ كلام الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ndiye anayekataza haya. Lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeomba kwa haki Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, na wale wanaoomba pasi na Allah wallahi hawawezi kuwaitikia na chochote. Illa kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi, isipokuwa ni kama yule mwenye kiu asimame mbali na maji kisha anyoshe mikono yake eti maji yamjie yaingie kwenye mdomo wake. Yaqulu jalla fi ulah wama du'a'ul kafirina illa fi dalal. Aliyowaita wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kitendo wanachokifanya ni kufuru ni Allah subhanahu wa ta'ala, si mimi wala si wewe, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayekataza jambo hili. Ibadallah, innaha ad-da'watu ila at-tauhid, ni dawa katika tauhid. Mitume wa Allah wote walisimama, bali wengine wakauawa katika hii njia. Qutila Zakaria alayhi salatu wassalam wa Yahya. Zakaria aliuawa na Yahya mtoto wake akauawa liajli tauhid, kwa ajili ya tauhid. Amefukuzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka, akakimbilia kwenda Madina kwa ajili ya kulingania katika tauhid. Ibadallah, si jambo dogo leo mpaka idhaa zafunguliwa za televisheni. Sikiliza majina wanaoyaita: Idhaatul Huda wa huwa dalal. Idhaa yaitwa Huda Upotofu mtupu. Idha'atul ihsan wa hiya al-isaa bimaana al-kalima. Idha'atul ihsan na ni uovu mwanzo mpaka mwisho. Fungua wakati wote wakuta ni maulidi na bid'a na shirkiyat. Du'atun ala abwab jahannam man ata'ahum qadhafuhu fiha, walinganizi katika moto wa jahannam, yoyote atakayewatii watamtumbukiza ndani ya moto, waliyadhu billah. Ibadallah, tusiogope kulingania katika haki. Wallahi, kulingania katika haki hakupunguzi katika riziki yako wala hakuvuti karibu mauti yako. Kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala kitakupata, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia kikupate hakikupati. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruk illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Na hii ndiyo maana al-imanu bil qadar, kuwa kile kitakachokupata katika kheri au shari ni kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Waislamu tuamkeni. Ni mara ngapi mimba za Jumaa zatolewa, khutba za Jumaa, lakini ni mara ngapi twalinganiwa katika tauhid? Ni mara ngapi twakatazwa kutokamana na shirk? Imamu aweza kutoa khutba mwaka mzima, hata siku moja asiwakumbushe watu kuhusu umuhimu wa tauhid, hata siku moja asiwakataze watu kutokamana na shirk. Kisha umpate kama huyu adai kuwa yeye alingania katika sunna. Wallahi ibadallah, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkikengeuka na kuacha hili jambo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja na wengine hawatakuwa mfano wenu, watasimama katika haki kisawasawa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Walhamdulillah.